Veronica Wanjiru, I am saved. I like you can sit down. Ninafurahia nikiwa katika Bwana na kumtumikia. Lakini leo nitaongea Kiswahili. I'm not good in English. Kwa hivyo nitachanganya lugha. Nasema kwamba ninafurahia nikiwa nimeokoka na kumtumikia Mungu nikiwa nimeokoka. Sasa I welcome you at the feet of Jesus. Msikilize kutoka kwa Mungu. Sasa nataka kwanza fikiria wiki mzima umekuwa ukiongea nini. Unajua kuna watu wakifika kwa nyumba wanasema na huyo mtu ni mjinga. Yeye anafikiria si matusi. Lakini Biblia inatuambia kwamba tusiite mtu mjinga. Mwingine anasema huyu mtu ni mkubavu. Biblia inasema tusiite mtu mkubavu. Yet this person is saved. Na yeye ameokoka. Lakini kwa sababu amesumbuliwa na huyu mtu, anasema huyu mtu ni mkubavu, huyu mtu is a fool. Na Biblia inatuambia tusiite huyo mtu hivyo. Angalia asubuhi kwako umeacha kukiwa namna gani? Kikombe umekiacha wapi? Mop ile ya kupanguza nyumba umeiacha wapi? Karai iko wapi? Mgeni akikuja kwako atafurahia kuingia kwa nyumba ya namna hiyo. Wewe angalia umeiacha aje? Angalia hata roho yako. Sasa tutoke kwa nyumba. Yesu akikwambia today I am your guest. Leo mimi sasa angalia Yesu sasa amekuja amekwambia na sasa leo niko kwako. Kama vile alimwambia yule Zakayo. Alimwambia leo nitakula kwako. Akikwambia leo nitakula kwako atakuta aje? Atakuta nini? Atakuta mtu anaitana kubabu, mjinga, ama atakuta nini? Atakuta mtu ameokoka lakini matendo ni tofauti, ama atakuta ukiwa sawa. Hiyo ndio swali nataka tujiulize. Timu ya leo ni kwamba Jesus is coming soon.
Amen.
Yesu anakuja hivi karibuni akiwa na mshahara kwa mkono.
Amen. Amen. Amen.
Na mshahara mwenye atatupatia, it is either eternal life or eternal death.
Amen.
Nataka tuende katika kitabu cha Wathesalonike First Wathesalonike 4:16 mpaka 17. Na tusome. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Yesu atakapokuja, unajua kuna theory nyingi sana zinafundishwa huko nje. Sijui kama nyinyi mmesikia, wanafundisha theory nyingi sana ambayo zinaongea siku ya kuja kwa Yesu Kristo. Lakini Biblia inatuambia kwamba Jesus will come himself. Hatatuma mtu, yeye mwenyewe ndiye atakuja. Na kwa hivyo tunasema itakuwa ni personal identity. Kwa hivyo yeye mwenyewe ni yeye, hatatuma malaika, hatatuma wateule, lakini yeye binafsi ni yeye atakuja.
Amen.
Wale wanasema ya kwamba tukikufa, ati wanasema ukikufa ndio kiama yako. Hiyo ni uongo. Hiyo ni that is a lie. Kwa sababu Biblia inatuambia Yesu ndiye atakuja. Na mimi huwa naambia watu, we follow what the Bible says, not what others want to say or what I want to say. It is what the Bible says. Inatuambia personally yeye ndiye atakuja, na atakuja kwa nani? Kwa wale wamekaa kulingana na mapenzi yake, kwa wale wanakaa kulingana na mafundisho yake. Hii ingine ni kwamba ataonekana, he will physically seen. Utamwona venye alionekana akienda, hivyo ndivyo ataonekana akirudi.
Amen.
Kwa hivyo si ati ukikufa Yesu amerudi, unakufa mungoje. Unakufa mungoje. Kama ulikufa ukiwa ndani yake, umeenda kumngoja.
Amen.
Si ati siku yako ya kiama imefika, no.
No.
Iko hivyo, ukisikia mhubiri anafanya hivyo ujue that is false prophet. Si wako? Na tunaambiwa atakuwa na external glory.
Akuje, the first coming of Jesus, alikuwa na utukufu mwingi katika mbinguni. Biblia inatuambia kwamba utukufu aliyokuwa naye ni kama wa baba yake.
Amen.
Lakini alipokuja hapa duniani hangekuja na huo utukufu, kwa sababu amekuja kumuokoa mwenye dhambi. Na kwa hiyo utukufu akaweka kando, ndio achukue mwili wa mwanadamu, kwa sababu hakuna vile Yesu angeokoa mwanadamu akiwa katika hali ya Mungu. Aliweka utukufu wake kando, na kwa hivyo huo utukufu ndio atakuja akionekana naye, atauchukua na atakuja na hiyo utukufu.
Amen.
Kwa hivyo atakuja akiwa kiumbe kama sisi, ama akiwa kiumbe ya aina utukufu. Na kwa hivyo tujue ya kwamba ataonekana tu, yeye mwenyewe atakuja na ataonekana akiwa katika utukufu, na atakuja peke yake, atakuja na malaika, the archangel.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wale mnasikiaga huko, mimi sijui kama mnasikilizaga au watu wanahubiri, wanapenda sana kuhubiri hiyo maneno ya the last days. They have a lot of lies. Na ukicheza wa entertain watakwambia hata hujaokoka. Wao wanajua wale wameokoka ni wao. Na ile kitu ingine tunaambiwa ni kwamba wakati atakapokuja tutasikia tarumbeta italia na itasikika, na itakapolia wale watu wa kwanza kumlaki Yesu Kristo ni wale watakaokuwa wamekufa wakiwa katika Kristo. Sasa wewe leo ukikufa ama mimi nikufe, nitakufa namna gani? Hiyo ni swali tunafaa kujiuliza kila siku. Kuna siku moja niliota nilikuwa sikujua ni kazi gani nilikuwa nafanya. Nikaota ninafanya kazi na tulikuwa na watu walikuwa hapo, na kulikuwa na curtain. Mahali nilikuwa ninafanyia kazi kulikuwa na curtain. The other side kulikuwa bado na watu, nilikuwa nasikia wakiongea. All of a sudden, na unajua hii ni ndoto, nikasikia tarumbeta imelia. Kuangalia nikaona niko peke yangu, nikasema Ngai, nimeachwa. Nilistuka kwa ndoto, nikajiuliza kwani ninaishi maisha ya namna gani? Kama ni ndoto na nimeachwa. Wakati niliamka nisema Mungu, Mungu thank you. Haikuwa ukweli. Ni ndoto. Kwa sababu ningeshangaa sana, nimekuwa kanisani, nimehubiriwa, lakini nimeachwa. Na ninajua watakaoachwa ile kitu watapitia. Kwa hivyo hata hiyo siku nilikuwa nakutana na rafiki namuuliza breaking news, nisikie kama walienda tukaachwa sisi. Nilikuwa nakutana na rafiki namsalimia namwambia kuna breaking news, aniambie kama kuna kaburi ameona limefunguka, nijue ilikuwa kweli. Lakini alikuwa ananiambia hakuna breaking news. Kukaa nikaona ilikuwa ni kweli, ilikuwa ndoto, hatukuachwa. Sasa nilikuwa najiuliza, na kama ingekuwa ukweli, si ningeteseka sana ile dhiki.
Yeah.
Unajua wakati hawa watafufuka, makaburi ikifunguliwa na wale walikufa wakiwa katika Kristo waende. Sasa wenye wako katika Kristo ambao wamebaki hawakuwa wamekufa watapaa. Na ndio tunasemanga oboka nyume thĩ njikare rĩera-inĩ magegania mekwo itarĩ ndona, kwa sababu tutapaa na tutaenda kumlaki.
Bwana Yesu.
Na angalia ile maneno umeongea hiyo wiki, zile vitendo unafanya utaki watu waone, ni wewe tu unataka kujua ulifanya, itakuruhusu kwenda kumlaki Yesu Kristo. Hiyo ndio kila mtu anafaa kujiuliza. Ile maneno imetoka kwa mdomo wangu, kweli sionekani nikiiba, kweli sionekani katika uzinzi, sionekani nikinyakua vitu za watu, lakini maneno na hata mafikira na hata mambo ambayo ni mtu hufanya na hataki watu wengine waone ama wajue, itakuruhusu ama itaniruhusu mimi mwenyewe kupaa ili niende nikamkute, tukakutane na Yesu Kristo. Hiyo Ndio tunafaa kujiuliza, tusiwe tunakuja kwa kanisa and by the end of it all tupokee eternal death, kwa sababu kama utakufa ama yule mtu atakufa kabla Yesu Kristo kurudi, no chance, hakutakuwa na another chance ati atatubu. Ama kuna watu huwa wanafanya dhambi kwa sababu akaombewa. Hiyo ni uongo. Ni nini? Ni uongo. Hata wale wanasema tutamuombea fulani, si mmesikia akaombewa? Tutamuombea Mungu amweke mahali pema. Kama hakufanya kazi yake hapa duniani, hata tukiomba na tulie ni bure. Hiyo ni uongo. Ni mimi na wewe tufanye bidii kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu, kutenda vyenye anatuambia, ili baadaye tupokee uzima wa milele.
Amen.
And that is imitating life and the character of Jesus Christ.
Amen.
Hakuna kitu ingine. Kama amesema usizini, wacha kusema ati traditions imeruhusu. Mungu anasema ya kwamba wimenyerere muno ndukanae gutuika mwihokeku, yani ndukanae gutuika mwihokeku hari ucio mwahikanirie nake riria mwari anini, si mwenye umechukua jana unakuja kutudanganya ati mmekubalishwa na mila zenu. Mila iliisha wakati ulikubali Yesu Kristo, hiyo maneno tuliweka nyuma. Na kwa hivyo ukikutana na mtu kama huyo, msomee hapo, it is in Mark chapter 2 imeandikwa hivyo. Tujiangalie sana, yule ulioa wakati ulikuwa kijana, usikose kuwa mwaminifu kwake. Hata wewe mama ukaolewa na huyo mwanaume, kama mimi ninakaa sana kwa muda mrefu bwanangu akiwa hayuko. Sasa juu hayuko, sasa nikifanya nimeenda Nairobi kuendea store na kuna mahali kwingine nimeenda, moto unaningoja. Moto utakuwa unaningoja. It is being faithful and faithful. Hata kwa ndoto niwe mwaminifu. Yes, niwe mwaminifu hata nikiota niote ndoto za uaminifu, si mambo zingine. Twende Matthew. Toke hapo sasa twende Matthew. Matthew chapter 24 kuanzia hapo 20. Matthew 24 atusome. And pray that your flight may not be in winter or Sabbath. Twende. For then there will be great tribulation, such as has not been since the beginning of the world until this time, no, nor ever shall be. Tuweke kwa Kiswahili. Tusome pamoja. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe siku za baridi au siku ya Sabato. Maana wakati huo kutakuwa na dhiki kuu ambayo haijapata kuwako tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka leo, wala haitapatikana kutokea tena. Unaomba? Do you pray for this event? Unajua hii itafanyika baada ya rapture. Na sasa hapa kuna swali linajitokeza. Tunaambiwa tuombe kwa sababu ya hii siku. Na watakatifu watakuwa wamenyakuliwa, watakuwa ni akina nani hao? Wanaambiwa waombe. Ni katika kanisa hata hii letu kuna Wakristo aina mbili. Kuna Mkristo awe kiongozi, hata baba wengine ni viongozi, lakini matendo yake haijamkubalisha kupokea uzima wa milele. Na yeye ni Mkristo na anajua kuna Kristo na anajua kuna jehanamu na anajua mambo yote, lakini matendo yake haimkubalishi. Huyo mtu ni yeye ako kwa hii category, anafaa aombe sana.
Kwa sababu asipoomba kuwe wakati wa baridi, hiyo kukimbizana na mambo yote itakuwa inafanyika wakati ule atapatana naye. Lakini wewe utakaye na mimi tutakaye kuishi katika utakatifu, tutakuwa tumenyakuliwa. Tunaelewana hapo? Tutakuwa tumenyakuliwa na hii haitatupata. Na katika kanisa wenye wako kwa hii kundi ni wengi sana, ni wengi, na ndiposa tunaambiwa tuombe.
Amen.
Nimesema kwa kanisa kuko na vikundi mbili, tunawaita Kano Christian. Na Kano Christian ni yule anaambiwa Yesu John the Baptist akaona Yesu akasema, behold the Lamb of God. Lakini yeye akikuja hapa anaomba, anaomba, anaona mambo hayabadiliki, anaenda anakutana na athuri ya kiama kia maheni, anakutana na hao, anawaambia ndio shida yako iishe, unafaa kuleta beberu. Na anasoma vizuri sana na anasikia Yohana anasema behold the Lamb of God. Kwa hivyo Yesu alichukua nafasi zote za mbuzi zote. Yesu alichukua nafasi zote za beberu. Na huyu Mkristo anajua hivyo, anajua kabisa, lakini akikutana na hao wanaume wa uongo wanamwambia ende achinje beberu, achinje sijui nini, na yeye anaenda na shida. Huyu ako hapo, huyu ako na anajifisha ndio tusijue, na ajui kila kitu Mungu analeta wazi. Kuna siku atawekwa wazi na atajulikana anachinja hizo vitu. Mwingine ako kwa kanisa lakini anaona wivu huko kwa soko. In fact kwa soko watu wanakuwa na wivu sana, na wameokoka na wanangoja kwenda mbinguni. Anaona ni mtu ako na wivu, anaona huyu anauza sana, anatembea kwa yule mganga mkubwa, anaanza kuulizia mganga yule anaganga kwa haraka ni nani, anaonyeshwa, anakimbia huko, analeta kauganga yake, ila kuharibu kazi za wenyewe ama kujiwekea. Huyo Mkristo ako kwa hilo kundi. Hao ndio wanajua kazi ya Kristo. Na mimi nafurahia Kristo kwa sababu alisema I am the truth, I am the truth, I am the way, I am the light of the world, si ndio? Na kwa hivyo imefika wapi na itaisha namna gani? Mimi nikamwambia ile kitu utafanya because Jesus is the truth na ako na ukweli wowote, na yeye ndiye njia, anajua kwenye unaweza pita, enda umuulize. Mimi sina jibu. Alikuwa in primary school. Mimi sikufikiria ataenda kuomba. Na akaenda, kulikuwa ni Saturday. Sunday akaenda akaomba, na hata sikujua aliomba. Wakati tulirudi nyumbani, aliniambia nilipewa jibu. Na nikaambiwa niongoze kundi fulani la boma yetu kufanya hivi na hivi na hivi. Nikamwambia kwa sababu uko mtoto andika mahali. Si ni yeye ameambiwa waongoze. Hakuambia uambie mama waongoze. Nimwambie andika mahali, wakati ukifika utafanya. Kwa hivyo ndio maana nasema hiyo kitu imekulemea. Hiyo kitu itakufanya Yesu akikuja uachwe kama vile niliota niliachwa. Uliza Yesu. Mimi najua hakuna siri kwa Mungu, hakunanga siri. Siri zinakuwaka na wanadamu. Mungu hakuna siri ati amefishwa asijue. Yesu anasema he is the truth. Na kwa hivyo hiyo ugonjwa inafanya muende kwa waganga ama muende mkashike mbuzi. Hiyo kitu inakulemea. Ask Jesus. He has the answer. Jibu ako nayo na atakujibu na atakwambia vyenye utaenda na utaenda na akina nani na utafanya na utafanyia wapi. Sawa sawa. Na kwa hivyo iwe tegemeo letu ili tupate uzima wa milele. Ili tupate uzima wa milele, we must walk with Jesus. Mimi nilienda mahali kwingine na nikashangaa. They are walking with their ancestors, with the dead people. Wanatembea na watu wamekufa. Si watauawa wote?
Ukitembea na mtu aliyekufa, ati badala ununue Biblia, unanunua kitabu imeandikwa Walking with the Ancestors. Those ancestors will kill you. Watakuua na wataua hata familia yote, ila kupitia magonjwa ama kupitia kutoelewana kwa boma. Mambo mingi itakuwa inafanyika pale kwa sababu ya kukataa walk with Christ. Mtu, na mimi naongelesha hata wenye watasikia hii ujumbe, yeyote anatembea with the ancestors, you are walking with the dead people. Na Mungu si wa watu waliokufa, ni wa wale walio hai. Na Yesu Kristo ako hai, ako hai.
Amen.
Ndio maana tunatembea na yeye. Kama hangefufuka hatuwezi tembea na wenye wamekufa. Tunatembea na Yesu Kristo kwa sababu alifufuka. Na sasa mimi nataka kusema nikimalizia kwamba haijalishi mtu alishida ng'ombe ngapi, kwa sababu Yesu anasema, Mungu anasema ya kwamba nirudieni na mimi nitawarudi. Kama mtu alitoa chenye alifanya ama akaenda kwa waganga, haijalishi mtu ameroga watu wangapi, ama ameenda kwa waganga mambo mara ngapi, ama amesindikisha watu wakienda kwa waganga mara ngapi. Mungu anasema rudini na mimi nitawarudia. Kwa hivyo yule amerudi alienda kwa waganga, rudi, Mungu atakurudia.
Amen.
Mtu ameenda akisengenya kanisa, rudi na Mungu atakurudia.
Amen. Amen.
Hatakosa kukupokea.
Amen.
Anasema nirudieni na mimi nitawarudia. So there is another chance ya kurudi kwa Mungu.
Amen. Amen.
Na Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye upendo.
Amen.
Kwa hivyo mtu akijua dhambi zake na atubu na amue kutorudi nyuma tena, Mungu anampokea. Hata kama alikuwa backslider, utapokelewa mara nyingine. Sasa ni kuamua kusimama imara, kwa sababu Jesus is coming very soon. Na atakapokuja very soon, lazima tutafute, yani utafute crowning up, decorating our crown. Tutapewa crown ya namna gani? Amuka wewe unalala, ni asubuhi na ni mapema. Utapewa taji ya namna gani? Nitavaa ya namna gani? Ama tu nitakuwa pale lakini sina taji. It is good to work. Tukijua ya kwamba kama vile mwanafunzi si sahi watafanya mtihani na wengine wameanza, yeye alikuwa anajua ya kwamba by the end of this year I will sit for an exam.
Amen.
Na kwa hivyo ninataka kuwa na A ama ninataka kuwa na ile grade yeye anataka ama points. Nasikia zinaweza kuwa na mapointi 84, 85, 86, ile yeye angependa. Na sasa hata sisi tukiwa Wakristo tunafaa kujua baada ya hii maisha hapa duniani ningependa kuwa na taji ya namna gani? Nivae taji ya namna gani? Na ndiposa mimi mwenyewe nikaamua na nikasema, mimi niliamua na nikasema ya kwamba I will not do what I want. Mimi sitafanya venye mimi nataka. Hata nikisikia moyo wangu unataka hiyo, na Biblia inaniambia hiyo haifai, nitaambia moyo wangu, hebu sikiliza nafsi yangu, sikiliza na usikilize vizuri. Mungu anasema mpende jirani yako. Kwa hivyo kuniambia ni mdharau jirani, hatuko pamoja, hatuko pamoja. Na mimi kuna siku nilijiuliza kwa nini David alikuwa anaambia nafsi yake, nafsi yangu msifu Bwana. Kwa hivyo hata mimi nafaa kuongelesha yangu, si ndio? Niongeleshe yangu, nafsi yangu wacha wivu. Sawa? Nafsi yangu wacha wivu, nafsi yangu wacha kiburi, kwa sababu nisipojia, si mimi najua kama niko na kiburi, mimi ni mimi najua kama niko na wivu. Kama vile David alikuwa anaambia nafsi yake msifu Mungu, hata yangu niiambie iache kiburi, ili nipokee uzima wa milele, ili when Jesus is coming soon tuende naye. Ni muraki sasa, Mtu mwenye kiburi hata laki Mungu, hata laki Yesu. Mtu mwenye wivu, watu wa sokoni hatutalaki. Na ninataka kuambia wamama ambao tuko na wao sokoni, can you be very careful? Si kila mhubiri akikuja unashangilia. Kama one month ago kulikuja mhubiri alikuwa false prophet, na wamama walifurahia sana, wanahubiriwa hapo kweni. Wakati tunaenda crusade, tunaenda kuuliza watu tuhubiri ama tusihubiri. Si unaenda unapeana message. Sasa huyu mwingine anakuuliza niseme, mimi nitamwambia kaa naye, usiniambie. Kwani uliambiwa ukuje uniulize? Si ukae naye. Mimi huyu kama uliambiwa uniulize, mwambie nimekunyima ruhusa. Nimekunyima ruhusa ya kaa naye ni yako. Tukienda crusade hatuendi kuambia tuhubiri. Tunaenda tunapanga vitu na tunaanza injili. Kwa hivyo mtu anakuja kukuuliza ni kuhubiri, au mtu anakuja kukuomba hapa nipe maji. Wewe unaenda kuomba microphone. Tukienda tunaenda kuomba microphone. Tukienda tunaenda kujisifu. Ati alikuja akasema sijakuja kutafuta mwanamke. Nikajiuliza, kwani kuna mtu anamtaka? Hiyo ndio swali nilijiuliza. Nikaangalia wamama nikaona hakuna mtu anamtaka. Nikashindwa, kwani ako na kichaa? Hiyo ndio maswali nilikuwa najiuliza. Wakati mahubiri yake hakusoma Biblia. Wamama wenye tuko huko Witeithie, huyo kama mlimuona hakusoma Biblia, lakini aliongea kuhusu wivu, kwa maana anajua kwa soko kuna wivu. Akaongea kuhusu uchawi kwa sababu anajua iko, na akasema watagaragarania, watapilipilishana na hao watu mpaka na hapo chini. Watu wakangoja, no, hakuna kitu ilifanyika. Lazima uwe wa mtu wa kutambua, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba wateule watadanganyika, na kila unabii uliotolewa kwa Biblia lazima utatimia, uwe unabii mzuri ama mbaya. Sasa ni jukumu yangu na wewe kujiombea ile unabii mbaya isitimie na sisi. Sasa kwa sababu wateule watadanganyika, kama hao walidanganyika vilivyo na akaitisha sadaka. Sisi tunaenda kuitisha sadaka. You are given free, give free. Kama ni injili unapeleka, unataka kulipwa kwa nini? Si ulipewa bure? Mwenye alikutuma fanya kazi. Kama Paulo anasema ya kwamba tunafanya kazi ili tusiwe mzigo kwenu, si ndio? Si hata mimi nifanye kazi na Mungu aibariki. Kama ameniita atanibariki, nisiwe mzigo kwa watu. So be careful. It is the end time. Kukutana na watu kama hao watakudanganya na utadanganyika. Na ile kitu itakuokoa, do not be a Bible listener. Unajua kuna watu kazi yao ni kusikiliza mahubiri, wasomewe Biblia. Wao ni wa kusomewa Biblia. Wao hawasomi, wanakujaga hapa kusoma hii sana. Utadanganywa. Utadanganywa. Ni vizuri tuwe watu wa kujisomea Biblia ili tukikuja kudanganywa tuelewe na tujue hapa kuna uongo. Sawa sawa. Yes, ni mimi nilishangaa. Ni mimi nikauliza mama mmoja, unasema anaongea ukweli. Ni soko gani haina watu wako na wivu? Ni soko gani ukienda hautakuta watu wako na wivu? Anaongea ile kitu anajua iko. Si ile amepewa, ni ile anajua iko kwa hiyo soko. Lakini na hakuna fasi ya Biblia. Nikamuuliza, umesikia akisoma gani? Nimesoma kitabu gani? Akaniambia, ni kama hakusoma. Oh, na unasema ni ametoka kwa Mungu kwa sababu ameongea akafanya vitu kwa hapo. Be very careful. Be very careful. Sio mhubiri wowote ametumwa, wengine wamejituma, na kama ametumwa si Mungu amemtuma, lakini kuna wale wametumwa. Na ndiposa tunafaa kuomba discerning spirit.
By the way, alikuja akaniambia nishikie hii Biblia. Nimshikie Biblia na roho yangu inakatana na yeye. Na yule mtu, huyo mama mmoja alikuwa next to me akashika Biblia. Nikaenda kwa mama, fungua tuone. Fungua tuone kama ni ya ukweli ama ni ya uongo. Akafungua, ilikuwa ya ukweli. Ilikuwa Biblia ni sawa, ni Biblia yenye tunasoma, lakini hata fasi moja hakusoma. Na ndio maana nasema we should be very careful. Be very careful. Kwa sababu wateule watadanganyika, tusidanganywe. Sawa sawa. Na sasa kama wewe ulidanganyika, ni wakati wa kutubu na kuomba, tuwe na discerning spirit, tusidanganyike tena. Kama ni tulienda kwa waganga, unajua kuna watu walikuta wazazi, grandparents, my father ama mother walikuwa wachawi, na yeye hakuweza kukataa, akaingia na ako kwa kanisa, na anajua saa zingine yeye akiona anakimbia huko. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kumrudia Mungu, ili kwa sababu Yesu anakuja asituache. Sawa sawa, tusikae tu tuwachwe, tumrudie. Tunaelewana hapo? Ni wakati mtu akiwa amekuwa na kinyongo, amekuwa na hizo takataka zote.
Amen.
By the way, Paul anasema ni mafi. Kama kuna mafi umebeba, mafi ya wivu, mafi ya kutukanana, mafi ya kuku za jirani unakuja mguu. Hiyo yote ni wakati wa kutubu. Tumrudie Mungu na yeye ataturudia.
Amen.
Na nitafikisha hapo.